Shukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na nikukaribisha katika sehemu nyingine, na nikudokeza mapema kwamba leo pamoja na mambo mengine tutaangazia masuala ya bima na hasa uamuzi ambao mamlaka ya bima Tanzania wamekuja nao wa kutoa ni viwango elekezi vya bima au kwa soko la bima na mteja. Hapa studio tumewaalika wataalamu kutoka mamlaka ya bima Tanzania TIRA. Isa Kisongo, huyu ni meneja wa leseni na mwenendo wa soko, karibu sana. Lakini pia ameambatana na Oyuke Faustin, karibu sana.
Naam, asante sana. Asante.
Msemaji wa kampuni na afisa masoko.
Wa taasisi.
Aha, karibu sana.
Asante sana.
Na labda nianze na kwako Oyuke.
Naam.
Dhana ya bima kwa Tanzania bado mnaitizamaje kama mamlaka?
Dhana ya bima kwa Tanzania tunaitizama kama kichocheo kimojawapo cha uchumi, yaani ni nguzo fulani ya uchumi.
Unadhani inaeleweka hivyo kweli?
Kueleweka hivyo, kuna baadhi wanaelewa kwamba ni sehemu, na tuseme tu kuna watu wengine bado hawajaelewa nini maana ya bima kwao, lakini katika mazingira ya sasa hivi tutatolea tu mfano ni kwamba mtu anajua bima ni sehemu ya afya, labda kwa sababu kuna NHIF sana, ama bima ni sehemu ya magari kwa sababu wanalazimishwa kulipa bima ya magari. Lakini kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara wakubwa, wengi wao wana baadhi ya bima labda za warehouse zao, yale maghala yao, labda na bidhaa zao zingine. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa maana ya kusema kwamba uelewa ukoje, bado kuna changamoto, tunakiri hilo, lakini tunalifanyia kazi. Ndio maana kila wakati na kila tunapopata fursa tunatoka katika vyombo vya habari, tunakwenda hata kwenye semina kuwajulisha watu kwamba bima ni sehemu ya kumlinda mwananchi mmoja mmoja kiuchumi. Naam.
Inakulinda kiuchumi. Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa maana moja. Wewe Bwana Faraja, ukiwa na familia yako wakaugua, maana yake ni kwamba ukiwa hauna bima, maana yake ni kwamba utatumia fedha zako ambazo unazo kuwatibia wale watu. Huko ni kwa upande wa bima ya afya ambayo inakuwa na msimamizi wake. Lakini katika upande wa bima hizi za kawaida, bima za maisha na bima za kawaida ambayo tunaita general. Bwana Faraja, una gari lako umelinunua kwa kiasi fulani, hukulikatia bima, na bahati mbaya ukapata ajali, ukatoka mzima ama ukaathirika kidogo, gari likawa limeharibika na huna bima. Maana yake ni kwamba gari lile huna tena. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa umeumia, yale matibabu unayopata hospitali inabidi utoe fedha zingine ambazo tayari uko pale kitandani. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa tunasema ni kinga kwa sababu bima, ukishakata bima inakurejesha pahala ulipokuwa kwa kufidia, isikuache kwenye umaskini. Ama mfanya biashara ambaye anafanya biashara sokoni ama ana ghala, bahati mbaya lile ghala likaungua moto, ama bahati mbaya lile ghala likapigwa na mafuriko, bidhaa zake zikaharibika, bidhaa zile ni mtaji bwana. Kwa hiyo kama hajakatia bima ule mtaji wake, ina maana kwamba tayari amepoteza na anarudi kwenye umaskini.
Amepoteza.
Sasa bima inachukua nafasi ya kumrejesha huyu mtu katika msingi aliokuwa nao awali.
Na akishapata hasara mara nyingi atawaza kwenda kukopa, na wataalamu wa kukopa wanasema usikope wakati wa kupata hasara.
Sasa usikope wakati wa kupata hasara.
Naam, nikushukuru sana kwa maelezo haya ya awali. Nije kwako Isa Kisongo, meneja leseni na mwenendo wa soko.
Ndio.
Hebu tueleze nafasi yako na kazi yako kwanza.
Okay, asante Mr. Faraja. Mi napenda kwanza nianze kuelezea TIRA ni kitu gani kabla sijafika kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Aha, si vibaya. Tunazungumzia mamlaka ya bima Tanzania, TIRA.
Exactly. Ehe. Mamlaka ya usimamizi wa bima ni chombo kilichoanzishwa na sheria ya bima ya namba 10 mwaka 2009 na kazi yake kubwa ni kusimamia mwenendo wa soko la bima, kuyasajili makampuni ya bima, madalali na kuisimamia yaweze kufanya kazi katika misingi na mienendo iliyowekwa kisheria. Sasa twende kwenye majukumu yangu ya kila siku. Mimi ni meneja wa leseni na kama nilivyosema awali, Moja ya kazi ya mamlaka ni kuyasajili makampuni na kuyapatia leseni kulingana na scope of license yenyewe. Kuna madalali wa bima, kuna makampuni ya bima, kuna makampuni ya bima mtawanyo, lakini pia tunafanya accreditation kwa makampuni ambayo yapo nje ila yanafanya kazi na makampuni yetu ambayo yamesajiliwa ndani.
Yaani mnawapa leseni ya kufanya kazi nchini, ithibati.
Ithibati, wanapewa ithibati.
Ithibati, exactly. Kwa hiyo kwa kampuni la ndani linalofanya biashara na kampuni lolote la nje lazima liwe limepatiwa ithibati na mamlaka. Lakini pia hayo yaliyosajiliwa yana operate vipi, yanawatreat wateja vipi, yanakizi vigezo vya kila siku vilivyowekwa na kisheria na mamlaka na sheria ya bima. Kwa hiyo mwenendo wa soko kiujumla unajumuisha hivyo vyote ambavyo nimevitaja hapo. Yeah.
Na hiyo ndo kazi yako hasa.
Exactly.
Na leo tunazungumzia viwango elekezi Oyuke.
Naam.
Viwango elekezi kwa soko la bima na mteja. Maana yake nini?
Unajua kwenye naomba tu ieleweke kwamba viwango elekezi kwa soko la bima, na hivi viwango bahati nzuri kwa sasa tumeanza na viwango vya bima za jumla. Zile bima za maisha bado mchakato wake unaendelea. Sasa ni kwa nini hivi viwango vimekuja? Mwaka 2014 chama cha makampuni ya bima Tanzania ambao wanaitwa ni Association of Tanzania Insurers na chama cha madalali na ushauri wa bima, Tanzania Insurance Brokers Association, walimpatia mtaalamu mshauri elekezi atoe, afanye, akokotoe ni kwa namna gani ama ni kwa kiwango gani mwananchi na soko letu linaweza likatumia kiwango cha bima elekezi.
ATI.
Walipokuja kupiga mahesabu yao mwaka 2014 wakaona kwamba ili soko letu liwe stahimilivu, ili soko letu liweze kulipa wananchi fidia kwa urahisi, ili soko letu liweze biashara zake ziweze kukubalika katika makampuni ya nje, maana kwamba hayo makampuni ya bima mtawanyo ambayo Bwana Isa alikuwa anayasema, ambayo ni reinsurance. Kwa maana kwamba hii reinsurance ni kwamba kampuni inachukua kiwango fulani cha vihatarishi. Ina maana bima ni biashara ya vihatarishi, unakihamisha kwenda kwa kampuni kiwango fulani cha vihatarishi, lakini kulingana na mtaji wake kile kiasi cha kihatarishi ni kikubwa, lakini sasa inabidi ikitawanye kwenda kwa makampuni mengine. Sasa ili yale makampuni yakubali kuchukua ili ule uhatarishi, ni lazima kuwepo na mfumo madhubuti wa kukokotoa viwango. Kwa hiyo kama hakuna viwango sahihi, uwezekano wa ile kampuni ya nje kukubali huu mtawanyo, watasema hapana, mmekokotoa vibaya, sisi hatuwezi kukubali hilo. Kwa hiyo wale wataalamu wakashauri, okay, sawa, sasa tunawaletea viwango kwa kila daraja.
Kwenye huu mfano wa mtawanyo, hebu nijaribu kueleza kama nimeelewa kwa faida ya watazamaji.
Ndio. Ndio.
Pametokea watu wana bima za moto na majanga yanayotokana na labda majanga ya asili hivi namna hii.
Ndio.
Alafu kukatokea tetemeko kama ilivyotokea Bukoba.
Ndio.
Alafu wale watu wote walikuwa na bima. Kwa vyovyote vile utakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa kampuni fulani kulipa mmoja kama moja, sio?
Yes.
Ndio.
Ndio tafsiri yake.
Yeah.
Ndio tafsiri yake. Tafsiri yake ni kwamba kampuni imechukua mzigo mkubwa na ile biashara ni ya ndani. Lakini kwa sababu hatutaki mtu wa nje aje achukue biashara hiyo hapo, kwa sababu tumesajili makampuni yetu, utaratibu upo. Bwana, ukiona biashara ni kubwa inazidi mtaji wako au uwezo wako wa kuweza kutoa fidia, kuna utaratibu wa kutawanya ile hata athari itakayotokea. Kwa hiyo mimi naweza kama labda mimi na uwezo wa kulipa 40% tu. Yeah.
Kwa hiyo nitatawanya hiyo riski sijui kabla ya tatizo halijatokea, sio?
Ndio. Naam, kabisa.
Kwamba kabla hapajatokea janga, nasema ikitokea janga hapa, mzigo wa kulipa fidia kwangu utakuwa ni mkubwa.
Utakuwa mkubwa.
Kwa lazima nichukue sehemu ya riski, tugawane ulipaji wa fidia na makampuni mengine, ndio maana yake.
Ulipaji wa fidia wa makampuni mengine, ndio maana yake.
Aha.
Sasa hiyo ndio ikawa ni kigezo kingine walichokiangalia. Lakini pili wakaangalia sasa iwapo tutakuwa tunakwenda na viwango ambavyo sio elekezi, kampuni ya Bwana Faraja italipa 2.5%, Kampuni ya Oyuke italipa 3%, kampuni ya Bwana Isa italipa 3.5%. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba mtu ambaye anataka bima, labda alianza kwa, tuseme alianza kwa Bwana Isa ambaye ana 3.5%, akafanya kosa kwa Bwana Isa. Kuna watu wanahujumu mifumo ya bima, mifumo ya kifedha. Unajua kuna hiyo fraudulent fraud wanaita. Sasa akamhujumu Bwana Isa. Bwana Isa akalipa fidia. Lakini baada ya kuja kugundua, nimeshamchezea yule, sirudi kule. Anakuja kwa Bwana huyo, bwana wewe acha nitakupatia 2.5%. Ananihujumu. Kwa hiyo anatoa room, inatoa mwanya wa huyu mtu mteja kufanya mchezo wa kuchukua hizi fedha, ambazo hizi fedha za bima ni fedha za umma. Makampuni yamepewa fursa ya kukusanya fedha za umma yawekeze. Sasa kama kunatokea mtu anayezihujumu, ina maana kwamba hakuna haja ya kuwa na mamlaka, hakuna haja ya kuwa na mfumo wa kukusanya bima. Sasa lengo lingine likaja kwamba sasa tunachotakiwa kufanya na hivi viwango viwe sawa. Ukienda kwa Faraja utaambiwa 3.5, ukienda kwa Oyuke ni 3.5, ukienda kwa Bwana Isa ni 3.5. Kwa hiyo itatoa ule mwanya wa mtu kuanza kufanya nini? Kufanya hujuma. Mbali na hapo, hivi viwango vya chini vilivyowekwa ni viwango elekezi. Bwana fulani anataka kuja kata bima kwa Bwana Isa. Akifika Bwana Isa, nahitaji bima hii. Isa anachukua tu bezi yake, bwana, kulingana na thamani yako ya gari lako tutakata labda 3.5%. Sawa, lakini mimi nitahitaji na hiki. Kwa hiyo kadri unavyoongeza vile vitu utakavyoviongeza, Bwana Isa atakwambia okay, sawa, kwa sababu unahitaji na hicho tutaongeza kiasi fulani. Kwa sababu unahitaji na hicho tutaongeza kiasi fulani. Lakini kile kiwango cha chini kiko pale pale.
Kiko pale pale. Yani kanuni ya kukokotoa ipo.
Kanuni ya kukokotoa ni kwamba ni kiwango cha chini cha thamani ya mali yako. Ndio maana yake.
Isa, wewe ndio eneo lako hili bila shaka. Labda ongezea kidogo tafsiri zaidi ya hii viwango elekezi.
Exactly. Sitotofautiana sana na Mr. Oyuke alipokazia. Viwango elekezi ni kima cha chini. Kwa hiyo kila underwriter ama kampuni ya bima ina vigezo vyake vya kukokotoa ni namna gani inaweza kumuinsure mtu au kumpatia mtu bima. Kwa hiyo viwango vilivyowekwa na mamlaka ni kima cha chini. Kwa hiyo kama gari lako linakuwa na exposure ama riski kuliko kile kiwango ambacho kimewekwa na mamlaka kwa maana ya kima cha chini, kampuni lina ruhusa ya kuongeza kutoka 3.5 kwenda hadi kiwango cha mbele kulingana na assessment ambayo unakuwa umefanyiwa. Na naomba ieleweke kwamba kampuni ya bima inapokusanya premium ama tozo za bima kwenye madaraja mbalimbali, inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ile premium ambayo ameikusanya itamwezesha yeye kufanya biashara yake, lakini pia majanga yatakapotokea itaweza kulipa ipasavyo na kwa wakati. Kwa hiyo kile anachokikusanya sasa hivi kitadetermine kwamba baadaye ataweza kulipa au hatoweza kulipa. Kwa hiyo sasa mamlaka baada ya kufanya upembuzi yakinifu na kwa kutumia upembuzi ambao ukwishafanywa tayari na ukakubalika katika soko, ukasema hichi ndicho kiwango cha chini, ikimaanisha kwamba wateja sasa watakuwa wanaweza kulindwa kwa makampuni yetu ya bima kuweza kukidhi na kulipa yale majanga yanapotokea kwa wakati husika. Kwa hiyo kulingana na exposure ya mteja mwenyewe, kiwango kinaweza kikaongezeka kwa pasenti ambayo kampuni ya bima inaweza ikachambua na ikaona hicho ndicho kinachofaa mteja fulani mwenye risk exposure ya kiasi fulani. Lakini mamlaka imejikita zaidi kwenye kumlinda mteja na kuhakikisha sasa kwamba majanga yote yanapotokea yule mteja analipa kwa wakati, kwa sababu sasa makampuni ya bima yatakuwa imekusanya kitu ambacho kitawezesha kulipa hayo majanga baadaye. Labda pia kwa kuongezea, pia kuna utafiti wa Finscope wa mwaka 2017. Kwa hiyo ulifanya utafiti kwa walaji na wasambazaji. Sasa kwenye aspect ya bima, wasambazaji ni makampuni ya bima. Kwa hiyo wanapoulizwa kwamba kwa nini bima uptake inakuwa ndogo, wanasema kwamba ni elimu kwa umma.
Lakini sasa kwa upande wa walaji ambao ni sisi wateja, mimi na wewe Mr. Faraja na Oyuke, tukasema kwamba hapana, makampuni ya bima yanapotokea majanga hawalipi, tunazungushwa kwenye ulipaji wa nini wa claim zetu zinapotokea. Kwa hiyo una elimu ni ndogo na mamlaka inafanya jitihada ya kukuza elimu katika nchi kwenye swala zima la kibima. Lakini kitu kikubwa ni kwamba itakuwa elimu tosha kwa wewe Faraja na mimi, unapopata majanga, mtu wa kwanza kuja kukupigia simu na kukulipa ikawa kampuni ya bima, kwa sababu hiyo ndio itakuwa public at all, itaweza kutambua umuhimu wa bima na hatutotumia nguvu nyingi kuelimisha watu. Kwa hiyo viwango hivi elekezi vimewekwa kwa ajili ya kumlinda mteja, kwa maana ya kuweza kukidhiwa mahitaji yake majanga yanapotokea, lakini pia kuyapa financial muscles haya makampuni ambayo yanaoperate hapa nchini. Yes.
Nasema misuli ya kifedha.
Yeah, exactly.
Misuli ya kifedha.
Naam, mnazungumzia kiwango elekezi tena cha chini, kima cha chini.
Ndio.
Na najaribu kufikiri kwamba kama umeweka kiwango cha chini, maana yake mimi kama kampuni naweza nikapandisha, na bila shaka maelezo yenu yamemaanisha hivyo. Kwa nini hakukuwa na kiwango cha juu ili wasizidishe zaidi? Sijui kwa nini chini au na si juu?
Labda Bwana Faraja, unajua bima ni kitu ambacho kinafanywa kulingana na mteja alivyo. Kuna kitu kinaitwa know your customer, mjue mteja wako.
Mteja wako.
Faraja na mimi na wewe tunapokwenda tunaweza kwenda kwa kampuni moja, wote tuna kitu chenye thamani sawa, lakini tukatoka pale na tozo tofauti.
Oh.
Nasema hivi kwa maana gani? Natolea tu mfano tu, wote tuwe na gari lenye thamani moja. Watakwenda pale watakuuliza, Faraja, umri wako ni umri gani? Utasema. Oyuke, umri wako ni fulani. Ehe, unakunywa pombe? Ndio. Unakunywa pombe? Sinywi. Alafu vile vile atakuuliza, okay, wewe unaenda kazini saa ngapi? Saa 12 asubuhi mpaka, kwa hiyo muda wako wa kufika kazini ni saa ngapi? Natoka nyumbani saa 11, nafika ofisini saa 12. Ehe, kutoka natoka saa 3 usiku.
Usiku
Kwa hiyo najua kabisa hili gari muda huu litakuwa limepaki. Faraja je? Mimi bwana natoka Azam saa 3, natoka nyumbani saa 2, kuna jamu hapo. Nafika ya ofisini saa 3, afu natoka pale huwa naenda sehemu fulani kufanya. Kwa hiyo ile mizunguko yako nayo itaonyesha huyu mtu kiwango chake cha kupata athari ni kikubwa.
ni kikubwa.
Lakini huyu mtu anaondoka asubuhi ofisini. Asubuhi huwa kuna trafiki? Hakuna. Kuna jamu kubwa? Hakuna. Okay, afu anakaa ofisini tu muda wote, kwa hiyo pale amepaki gari muda wote. Kwa hiyo unaona kile kiwango chako kinakuwa determined na maana hiyo. Kama ni mlevi, aha, mlevi ina maana anaweza akawa anakunywa mpaka saa 7 usiku afu anatoka amelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vyote ni viwango ambavyo vinaweza kusababisha tutoke kwenye asilimia 3.5 ambayo imewekwa kama benchmark, kama kiwango cha chini, kwenda kwenye asilimia zingine zaidi.
Exactly.
Ama
Japo maswali hayo huwa hayaulizwi.
Yeah,
ndio utaratibu unapaswa uulizwe hayo.
Hebu Isa anataka kuongeza
labda pia kwa kuongezea hapo kwamba kwa nini hatujaweka kiwango cha juu, kwa sababu practice ilikuwa ni kwamba wewe Faraja una kampuni ya bima A, mimi na kampuni ya bima B, wote tunataka biashara, na mtu wa pembeni ambaye ni referee ni Oyuke ambaye ni TIRA sasa anasimamia yule mteja.
kiwango cha juu.
Wewe na mimi tunasaka biashara, lakini nikienda kwa kampuni yoyote ile mimi niweze kuwa na kinga ambayo itanitosheleza majanga yangu yatakapotokea. Kwa hiyo utakapoweka kima cha juu, wewe utaenda chini ipasavyo ili tu mpate Oyuke, na mimi nitaenda chini ipasavyo ili tu nimpate nani? Nimpate Oyuke. Sasa mamlaka kama chombo ambacho kipo kwa ajili ya kumlinda mteja, si mteja peke yake, hata makampuni ya bima ambayo yanafanya kazi hapa.
Ndicho makampuni
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kampuni la bima halitopokea kitu ambacho kwa majanga yanayoweza kutokea baadaye hakitoweza kulipwa, kwa sababu hapo sasa sisi will be questioned. Sisi duty yetu kubwa ni kumlinda mteja, lakini pia kuhakikisha kwamba hayo makampuni kama ulivyosema awali yana misuli ya kifedha kwa kukusanya kile ambacho kitawezesha sasa kulipa majanga atakayotokea baadaye.
ya kifedha.
Ndio maana hatujaweka kima cha juu, Bali tumeweka kima cha chini kwamba ukishuka ushukavyo, lakini hichi kiwango ambacho kimeelekezwa na mamlaka kitamlinda mteja wetu, kitalinda makampuni yetu ya bima na of course kitaongeza reputation ya soko la bima kiujumla kwa kuwezesha sasa. Na ukizingatia sasa hivi kuna mambo ya viwanda, uchumi wa viwanda. Kama viwanda vingi vinakuwa vina operate kwenye very risky area, mioto, mashine na vitu kama hivyo. Sasa ili hizi sera ziweze kwenda pamoja, lazima kuhakikisha huyo investor au mwekezaji anapokuja nchini anafungua kiwanda chake, ni very explosive, anaendesha mitambo ya moto, anawafanya kazi. Janga litakapotokea, kukiwa hakuna kampuni la bima ambalo lina financial muscles kulipa majanga yatakayotokea, au lipo lakini lilipokea kiwango ambacho majanga yatakapotokea Hakina uwezo kumlipa yule mwekezaji.
Hakina uwezo.
Kwa hiyo pia ni chachu ya uwekezaji kama Oyuki alivyosema awali kwamba ni chachu ya kiuchumi.
Sasa kama hana uwezo ule muscles zile za kifedha, sana tawanya ile tumesema mwanzoni.
Labda
Atawanye, lakini asichukue kwa kiwango cha. Ndio maana nikwambia kwamba moja ya sababu kubwa ya makampuni ya nje kukubali kuchukua ile riski ni lazima uwe umefuata vigezo vya kukokotoa tozo. Kama hujafuata vigezo atakataa. Sababu hapana, hiki kikitokea tutakula hasara. Ndio maana yake. Yaani lazima ahakikishe kwamba okay, bwana, viwango vya kukokotoa vinakubalika. Kwa sababu biashara ya bima, bahati mbaya ama nzuri tuseme, ni biashara ya dunia nzima. Janga ama kiashiria cha hatari kinaweza kikawa hapa, lakini kikawa kimepewa kinga Brazil. Kwa sababu ni biashara ambayo haizuiliwi, Haina mipaka.
Haina mipaka.
Ndio maana yake tunafanya kwenye mtawanyo huko.
Isa anaonekana anataka kuongeza kitu.
Yes, hapo hapo ambapo mwenzangu amesema, kwa sasa tuna kampuni la bima mtawanyo moja ambayo ni kampuni la bima mtawanyo la taifa inaitwa TANRI. Kwa hiyo makampuni yetu yote TANRI.
TANRI.
Kwa hiyo makampuni yetu yote yanayofanya kazi nchini yanategemea TANRI kwa maana ya kupata reinsurance capacity au bima mtawanyo iliyoko ndani. Sasa inafikia wakati TANRI na yeye anakuwa ame-exhaust power yake. Kwa hiyo hii makampuni ya bima sasa yanatawanya nchi za nje. Kwa hiyo kwa pointi ambayo ulisema awali kwamba kama mimi nitashindwa kumiti hayo majanga yatakayotokea baadaye, nitawanye ile risk. Nitatawanya, lakini sasa facility ambayo tunayo kwa mpaka sasa kuna kampuni la bima mtawanyo moja. Kwa hiyo as a result ni kwamba sasa makampuni ya bima yatakuwa yanapeleka hela nje ya nchi, si kwa sababu wanapenda kupeleka nje ya nchi, lakini kutokana na facility ambayo ipo. Sasa tunawezaje kuzuia hicho kitu? Sio kukizuia exactly, lakini kukipunguza au kifanyike katika taratibu ambazo zinastahiki.
Katika utaratibu mzuri.
Ni kumpa yule financial muscles yule kampuni, ili sasa badala ya mimi kutawanya 50% sasa nitatawanya 30% kwa sababu nimepokea kitu ambacho ni stahiki, na majanga yakitokea sasa mimi nitaweza kufanyaje kukabiliana naye.
Ni sahihi, ni sahihi. Ila kanuni za kulipa fidia zinategemea utaratibu wa kampuni, sio?
Kanuni za kulipa fidia hizi na zenyewe ziko katika ngazi ya mamlaka. Unajua usimamizi wa bima, sheria ya bima mpaka sasa unapopeleka malalamiko yako madai yako ya fidia kwa kampuni, kampuni ile imepewa siku 14 ya kuchakata zile taarifa kwamba bwana, hizi taarifa ulizotuletea ni kweli unadai, lakini hatujaona kitu fulani kilete, hatujaona kitu fulani kilete. Wakishakamilisha wanakupa kitu kinaitwa discharge voucher, yani hati ya kukubali
Kudai madai.
madai. Sasa akikupatia ile hati ya kukubali madai, kuanzia siku aliyokupatia na ukasaini kwamba nimeipokea, ni ndani ya siku 45 kwa sheria ilivyo sasa. Kwa hiyo ni ndani ya siku 45 uwe umeshalipwa. Hiyo ndivyo ilivyo. Na mamlaka inaangalia hili, mwananchi akipeleka madai, kwa sababu tuna idara yetu, kurugenzi yetu pale ambayo inafanya inspection ya ukaguzi wa makampuni.
Kwa hiyo wanacho vingine wanavyoangalia ni kwamba makampuni yana mitaji kiasi gani, makampuni yamesikiliza, yamepokea madai kiasi gani, na yamelipa kiasi gani, na yamelipa kwa wakati gani.
Yeah.
Kwa hiyo mwananchi akipeleka madai yake, kampuni, mamlaka itakwenda iangalie, naam, haya madai mliyapokea tarehe fulani, lakini leo ni tarehe mpaka siku ya 60, mbona hamjayashughulikia? Mbona hamjayalipa? Na kadhalika na kadhalika. Na vile vile pamoja na kuwa mamlaka inaweza kwenda kukagua kwa makampuni, mamlaka bado inamruhusu mwananchi kuja kwenye mamlaka kusema, bwana, mimi nilipewa hati ya makubali madai na kampuni fulani ambayo mmeisajili, lakini leo ni tarehe 59, yani ni siku 59 zimepita toka nipewe hii hati, sijalipwa. Kwa hiyo mamlaka inaingilia kati na kushughulikia. Naam.
Naam, labda nije kwako Isa.
Ndio Faraja.
Viwango elekezi kwa soko la bima, tunataka mwananchi aelewe nini?
Kwanza naomba nisisitize viwango elekezi ambavyo vimewekwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bima vinalenga kumlinda mteja na makampuni ya bima. Kwa hiyo mteja anapaswa kuelewa kwamba kampuni la bima halitoruhusiwa kuchukua tozo chini ya kiwango elekezi ambacho kimewekwa na mamlaka. Kwa hiyo kwa mteja kulipia chini ya kiwango ambacho mamlaka imeelekeza itakuwa ni kinyume na sheria. Kwa hiyo wewe Faraja unataka bima ya gari yako, lazima ukienda kukatia bima uhakikishe sasa ile invoice unayoipata kutoka kwa kampuni ya bima inakuwa inaendana na viwango elekezi ambavyo vimewekwa na mamlaka,
Sasa mimi kama mteja wa kawaida hivi nikikuta ni chini ya kile kiwango mlichoelekeza, manake si nitaona poa tu.
ambacho ni kinyume na sheria. Na unajua mtu ukikinzana na sheria kuna hatua ambazo zinabidi zichukuliwe juu.
Lakini hazichukuliwi kwangu kama mteja, itachukuliwa kwa kampuni ya bima iliyonihudumia, sio?
Sisi tunachohakikisha ni kwamba wale ambao tumewasajili wanafata sheria. Na kama alivyosema Oyuke, tunafanya regular inspection na supervision framework ambayo ipo kuhakikisha hayo makampuni yanafanya kama ilivyoelekezwa na mamlaka. Kwa hiyo endapo kampuni itakutwa imefanya hivyo, kuna taratibu za kisheria ambazo zinachukuliwa dhidi yake. Lakini mojawapo ambayo ni most obvious ni kuhakikisha kwamba hafanyi hicho kitu tena kwa kupewa warning, lakini pia sasa kuhakikisha ile conduct yake inafuatiliwa kwa kina kuhakikisha kwamba mteja analipa kile kinachostahiki na kampuni la bima linapokea kinachostahiki, ili kuhakikisha sasa yule mteja kuweza kupata fidia yake majanga yanapotokea.
Sahihi.
Yeah.
Tunafahamu kwamba makampuni, I mean, bima ziko za aina nyingi, si ndio?
Ndio, ndio.
Na bila shaka hata huduma zake zitatofautiana kutokana na aina za bima. Sasa hii bei elekezi, I mean, viwango elekezi hivi tunavijuaje sasa kwamba hiki ndicho kiwango elekezi
Naam, na viwango elekezi kuna madaraja mengi. Kwa mfano hata kwenye gari, tuongelee mfano wa gari, magari. Gari ambalo ni la binafsi, yani gari la Faraja, likiwa ndo mara yake ya kwanza kulikatia bima, litakatia kwa asilimia 3.5 ya thamani yake.
ya thamani yake?
Ikiwa ni mara yake ya pili analikatia bima likiwa lina historia ya kupata majanga ama madai madai, ina maana kwamba huyu Faraja alishakata bima mara ya kwanza, lakini akawa hayuko makini barabarani ama nini, akapata ajali akadai, tukamlipa. Akikata tena itakuwa ni asilimia 4 kwa sababu ya hiyo historia. Huo ni kwa upande wa magari ya binafsi. Lakini kuna magari ya mizigo commercial, yale yana asilimia zake, ndani ni asilimia 6. Ni asilimia 6. Kuna magari ya abiria yenyewe na yenyewe yana asilimia 6, lakini utajumlisha na shilingi 15,000 kwa third party. Sasa kadri tunavyoendelea, kwa sababu ziko nyingi hizi taarifa ziko kwenye wavuti ya mamlaka na makampuni yana hizo taarifa, na hivi karibuni zimechapwa kwenye magazeti ya serikali na magazeti yanayosomwa sana.
Kwa hiyo vile viwango vipo. Kwa hiyo kuna viwango kwa ajili ya maghala ya bidhaa, kuna viwango kwa ajili ya masoko, kuna viwango kwa ajili ya mashamba ambayo labda utaogopa moto, kuna viwango kwa ajili ya mashine kubwa, kuna viwango kwa ajili ya mizigo inayosafirishwa kutoka nje kuingizwa nchini na kadhalika na kadhalika.
Moto.
Na vyenyewe viko katika madaraja. Kwa sababu unaweza kukuta ni kiwango cha labda ni moto. Sasa moto ni wa aina gani? Wa nyumba ya kawaida ya Bwana Faraja ama ni ya kwenye godown, ghala la kuhifadhia bidhaa. Kwa hiyo ni katika mfumo kama huo. Naam.
Nikushukuru. Muda wetu si rafiki sana kuendelea, labda Isa mwisho, japo si kwa umuhimu.
Asante sana Faraja. Mimi napenda kusisitiza kwa umma kwamba na walaji wote wa bidhaa za kibima waweze kuhakikisha kwamba wanatumia viwango elekezi ambavyo vimewekwa na mamlaka, lakini pia wito kwa makampuni ya bima kuhakikisha kwamba wanaendana na viwango pia ambavyo vimewekwa na mamlaka. Lakini pia ni waase wananchi kwa yoyote yule ambaye anapata huduma za kibima na anahisi hatendewi haki kwa namna moja au nyingine, kapeleka madai yake lakini anazungushwa kulipwa fidia na makampuni ya bima, naomba afike katika ofisi zetu ambazo zipo Mtendeni kwa hapa Dar es Salaam, na pia tupo Zanzibar, Arusha, Mwanza na Mbeya. Kwa hiyo kwa pamoja tujenge soko la bima, na taarifa yoyote ile ambayo itatusaidia sisi kama mamlaka kuhakikisha tunasukuma ili gurudumu kwa pamoja na kuhakikisha kwamba makampuni ya bima na wananchi wanafuata utii wa sheria ya bima bila shuruti, tuweze kupeana taarifa na tutahakikisha kwamba mteja anapata anachostahiki.
Nikushukuru sana Isa Kisongo, meneja wa leseni na mwenendo wa soko.
Yeah.
Asante kwa kushiriki nasi.
Asante.
Oyuke Faustin, asante pia kwa elimu ambayo tumeipata kuhusiana na swala zima la viwango elekezi soko la bima na mteja.
Asante.
Asanteni sana kwa kushiriki nasi, nikiamini kabisa wateja wenu au sisi ndio wateja.
Yes, sisi ndio wateja wenyewe.
Tutakuwa tumepata elimu tosha kabisa. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Punde tutakuwa naye hapa balozi wa Tanzania nchini China kuangalia ni kwa kiasi gani jicho lake huko China linaitafsiri Tanzania ya viwanda.